Hujambo na karibu katika udukuzi ya vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Leo ni tarehe 21 ya mwezi wa 4 mwaka 2023, siku nzuri kabisa, siku ya Ijumaa, Ramadhan 30 kwa wale ambao wanaendelea kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhan. Lakini pia niwatakie heri ya sikukuu ya Eid kwa wale ambao wanasherehekea sikukuu ya Eid hii leo. Nikukaribishe kwa moyo mkunjufu kabisa kunako dukuzi ya vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Dakika kadhaa za kutazama namna magazeti ya Tanzania yalivyoandikwa kwenye kurasa zake za mbele. Mimi ni Shehani Mzaina, hii ni Toka Zamani TV. Kubuni kukumbusha, kama ndio mara ya kwanza kabisa unaungana nasi, tafadhali subscribe, bonyeza alama ya kengele ili unapata taarifa mbalimbali kiganjani mwako. Lakini pia tufuate kwenye kurasa zetu za Facebook kwa jina la Shehani Mzaina, Instagram ni Toka Zamani TV _TZ, lakini pia Twitter ni Toka Zamani _TV. Na bila kupoteza wakati tunaanza dukuzi siku hii leo kwa kulitazama gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, lenye habari iliyopewa kipaumbele ni serikali yaweka rekodi usajili wa miradi, itatoa ajira 92,770, kituo da kuifungua nchi kibiashara. Habari katika ukurasa wa 7. Habari Leo limeandika spika aagiza uchambuzi hoja za CAG, habari katika ukurasa wa 2. TAMISEMI yagawa magari 25 kuboresha elimu, habari katika ukurasa wa 7. Samia atajwa kinara utawala bora, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3. Wanne waliokufa kwa moshi wa jenereta wazikwa da, habari katika ukurasa wa 4. Lakini pia gazeti hili limeandika serikali yataka ubunifu mashirika ya umma, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3. Wagonjwa wa moyo Rwanda, Zambia kutibiwa JKCI, habari katika ukurasa wa 3. Tanzania yang'ara chanjo ya COVID-19 Afrika, habari katika ukurasa wa 4. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Pamoja na gazeti Habari Leo mikononi mwangu, ninalo gazeti Mwananchi lenye habari iliyopewa kipaumbele ni moshi waua watoto wanne wazazi hoi, uwamo watoto watatu wa familia moja na mama yao mdogo, wazazi wao taabani wakipata matibabu. Jenereta lililowashwa na kuwekwa ndani ya nyumba lazua balaa, watoto wazikwa daa, mama mdogo apelekwa Pemba, majirani wasimulia mkasa mzima. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Lakini pia gazeti hili limeandika dawa migongano ya mashirika mawaziri, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4. Zito wasomi wataka mbinu kukuza kasi ya uchumi pato, habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti Mwananchi limeandika serikali yaweka wazi uboreshaji maslahi ya watumishi wa umma, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 2. Ripoti haki za binadamu zijadiliwe bungeni Mlawa, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwananchi Ijumaa ya leo. Lakini pia ninalo gazeti Majira, gazeti huru la kila siku, lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni Rais Samia avunja rekodi tangu uhuru, ni kupitia miradi 537 ya uwekezaji yenye thamani ya dola milioni 7,222 yatarajiwa kuzalisha ajira takriban 92,770 nchini. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4. Lakini pia gazeti Majira limeandika serikali yalipa watumishi bilioni 204 za malimbikizo, habari katika ukurasa wa 4. ACT yang'ang'ana na kikokotoo, habari katika ukurasa wa 4. Mufti ataka wananchi wamlinde Joketi, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3. Lakini pia gazeti hili limeandika serikali yaagiza maafisa ardhi kuwafuata wananchi, habari katika ukurasa wa 5. Wafungwa kunufaika bima ya afya kwa wote, habari katika ukurasa wa 5. 78 wauawa wakipokea misaada ya Ramadhani, habari katika ukurasa wa 19. Lakini pia gazeti Majira limeandika wagonjwa Rwanda, Zambia kuanza kutibiwa nchini, habari katika ukurasa wa 4. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Majira, gazeti huru la kila siku. Pata nakala yako ili uweze kupata undani wa haya ambayo yameandikwa kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili. Lakini pia ninalo gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili, uchunguzi wa shika kasi mafunzo ya ushetani ni kwa walimu 244 walionaswa hotelini, mkuu wa mkoa wa CWT wafunguka, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 2. Kigogo mstaafu bunge aiambia tume ya haki jinai rushwa imekithiri uteuzi wa wagombea ubunge udiwani, habari katika ukurasa wa 4. Moshi wa jenereta ulivyoua wanafamilia wanne usiku mnene, habari katika ukurasa wa 2. Lakini pia gazeti hili limeandika Rasia jitoa kujibu tuhuma nzito ufisadi, aliyoibua Gambo, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Nipashe Ijumaa ya leo. Ninalo gazeti Uhuru kweli daima lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni bunge latoa maagizo malipo ya wastaafu, lasisitiza changamoto ya wastaafu kufuatilia malipo imalizike, limesema jukumu la kufuatilia michango ni la mfuko wa pensheni. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili wa gazeti Uhuru ukweli daima. Uhuru limeandika wanne familia moja wafariki dunia kwa kuvuta hewa chafu, habari katika ukurasa wa pili. Muswada wa sheria kuanzisha tume ya mipango waiva, habari katika ukurasa wa 5. JKCI kutoa elimu ya matibabu Rwanda na Zambia, habari katika ukurasa wa 3. Lakini pia gazeti hili limeandika miradi ya uwekezaji 537 yasajiliwa nchini, habari katika ukurasa wa 3. Lakini pia gazeti hili limeandika DAWASA yaanza kutekeleza agizo la Waziri Mkuu Majaliwa, habari katika ukurasa wa 9. Imani potofu nyama ya punda inatibu maradhi yachangia ujangili, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 10. Hakuna mradi uliosimama Msigwa, habari katika ukurasa wa 3. Kamati zaagizwa kufanya uchunguzi utekelezaji maadhimio ya bunge, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Uhuru kweli daima. Pata nakala yako liweze kusoma kwa undani zaidi. Tunatazame sasa gazeti Tanzania Leo, sauti ya Mtanzania, lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni Samia kufanya uamuzi mgumu, vigogo wakosa usingizi, ripoti ya CAG, habari katika ukurasa wa 3. Uchumi wa Tanzania unakuwa vizuri, Zitto atoa ufafanuzi ukuaji wa pato la taifa, habari katika ukurasa wa 3. Sikukuu ya Eid el-Fitri isiharibu funga, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 2. Lakini pia gazeti hili limeandika Mchechu ataja vikwazo 4 ufanisi wa mashirika taasisi za umma, habari katika ukurasa wa 4. Watu wanne familia moja wafariki da wadaiwa kuvuta moshi wa jenereta, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4. Tanzania Leo pia limeandika ajali za ua waandishi Morogoro, Iringa, habari katika ukurasa wa 3. CCM Zanzibar yawasha moto kwa viongozi wanachama, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4. Ni wale wanaojipitisha kutaka uongozi, habari katika ukurasa wa 4. Lakini pia gazeti Tanzania Leo limeandika mbunge Gambo awasha moto upigaji milioni 400, ahoji kwa nini wahusika hawakamatwi, habari katika ukurasa wa 2. Maoni ya wadau yaongezwe muswada wa habari. Meena aipongeza serikali ushirikiano wanaotoa, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 2. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Tanzania Leo, sauti ya Mtanzania. Tulitazame sasa gazeti Zanzibar Leo, kwa ukweli na uwazi, lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Othman manispaa safisheni mji. Undani wa taarifa hii katika ukurasa wa 2. Polisi waonya uhalifu kuelekea Eid el-Fitri, habari katika ukurasa wa 2. Mbeto awanyoshea kidole wanaoendeleza makundi CCM, habari katika ukurasa wa 2. Zanzibar Leo pia limeandika TAMWA yatahadharisha udhalilishaji wakati wa Idi, habari katika ukurasa wa 3. Wavuvi wafugaji mazao baharini wapatiwa msaada bilioni 1, habari katika ukurasa wa 4. Wa Sudan waukimbia mji wa Khartoum, habari katika ukurasa wa 9. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Zanzibar Leo, kwa ukweli na uwazi. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Zanzibar Leo linatupa nafasi ya kutazama habari za michezo na burudani Ijumaa ya leo, na mikononi mwangu ninalo gazeti Mwanaspoti kata kiu ya michezo na burudani lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Chama Salim wapewa Wydad, mshahara juu, kocha atoa sababu nzito. Kesho robo fainali ya Aprili 22 ni Simba versus Wydad, mchezo utapigwa katika uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam. Lakini pia gazeti hili limeandika mastaa Yanga wa hapa Nigeria, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Dr. fafanua fanya haya kabla ya kuanza jogging, habari katika ukurasa wa 13. Huu ndio ujanja wa Geai, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Miguu ya kushoto hatari EPL, Tunduru yaja na mipango mipya, hadithi mpya ya roho mbaya, vyote vinapatikana kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti Mwanaspoti limeandika EPL Ijumaa ni Arsenal vs Southampton, mchezo utapigwa saa 4 kamili usiku. Pata nakala yako ya gazeti Mwanaspoti ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi. Tulitazame sasa gazeti Champion lenye habari iliyopewa kipaumbele ni kutoka Rivers, mziki wa Yanga waitishia Rivers, mpango mzima kuwamaliza huwa refa wa Simba kusimamia show. Ni kuelekea katika mchezo wa Rivers United vs Yanga, mchezo utapigwa Jumapili saa 10 kamili jioni.
Gazeti hili limeandika baada ya kunasa faili Brazil, Simba abadili gia angani, ataja silaha tatu za kikazi. Undani wa taarifa hii ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Yanga yaipa Simba milioni 188.9, Nabi amkabidhi Baka striker tishio Rivers. Kiungo Simba ampigia simu Mayele. Lakini pia gazeti hili limeandika Simba Sports Club yashtukia janja ya Wydad, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Champion Ijumaa ya leo. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele na gazeti Champion. Linakamilisha udukuzi ya vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania kupitia hapa Toka Zamani TV.